Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, washikaji wangu wote sehemu zote ambapo mnatizama na kusikiliza DURB Radio aise. Hapa hivi ni Unscripted Talk na mshikaji wako hapa ni Ahmad Khalif. Kama kawaida kijana mashavu mashavu, unajua nachopenda kila wakati ni tabasamu na kile nisichoenzi ni ushambwega aise. Hapa ndipo basi wanasema udaku halwa halwa, wazee wa shaka kijiweni, alafu kama jirani, vuta kiti chako karibu ili tukupe mambo ya kipambe hapa hivi, manake wanavyosema kawaida udaku halwa halwa, tunaweka mambo parawanja. Tusipopoteza muda, labda nikupe kwa muktasari yale ambayo tunaweza kuyazungumzia siku hii ya leo, lakini kabla tufanye hivyo, zidi kimbia pale kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook, kwa maandishi huweza kutafuta DURB Radio na kwa matamshi ni DURB Radio. Huweza kutufollow kisha pia view, like, comment na uweze kushare pia content ya kwetu. Alafu pale hivyo kwenye YouTube weza pia kutafuta DURB Radio kwa matamshi lakini DURB kwa maandishi, kisha uweza kubonyeza subscribe na alama ya kengele ibonyeze, ili muda wote tunaweka taarifa zetu unaokuwa kwanza kuweza kuzipokea fresh kabisa. Nikiangalia hapo kwenye mtasari wangu niko na taarifa kutoka upande wa 254, yani nchini Kenya, ambapo Chibodee anamueleza Ziky, anasema Ziky kwamba maisha yamemshinda. Yamemshinda kivipi? Subiri hapo hivyo tutakuwa tunakuelekeza inavyofaa. Harmonize kwa hivi karibuni amekuwa na controversy nyingi sana. Maana kwa sasa Harmonize anasema kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano. Wajua, anataka kuweza kufocus kwenye maisha ya kwake, na ameweza kuelezea kwamba amepoteza mamilioni ya hela kuweza ama kuwekeza kwenye mahusiano, kujaribu kuona kwamba mambo yatakuwa vyema, ili anakuja anatibuka, anapigwa matukio kisha anatibuka. Aise, na mambo ya Harmonize. Gigymoney naye pia anasema amewachoka wanaume wa Dar. Nasema mwanaume wa Dar kazi yake ni kulala, kuamka kuchelewa, yani kama vile wanataka kulelewa, yani vidume wamewekwa na vibentena I say. So tajua ni kwa nini nasema hivyo, uweza kutukamatilia hapo kwenye msururu wetu. Poshqueen anasema yeye hawezi akavaa nguo ndefu. Akivaa nguo ndefu yani hayupo comfortable kwa sababu hauleti muonekano wake kuwa mzuri. Anasema yeye ameshazoea kuvaa nguo fupi fupi, ndio unaona shape yake, anaweza kuona yani picha kamili, yeye mwenyewe anajihisi akiwa mrembo kabisa anapovaa nguo fupi fupi. I say mambo yake Poshqueen. Alafu kama kawaida, wajua huwa tukosi taarifa zake. Simba la Masimba Dangote, yani Diamond Platnumz. Anasema kuwa kuna wakati alisema kwamba hatawahi piga tamasha nchini Kenya, atarudi kupiga tamasha nchini Kenya, lakini hivi karibuni ni kama ameweza kufuatilia hilo kauli na kusema kwamba tarehe 28 mwezi huu wa Oktoba atakuwa anakanyaga Nairobi kuweza kupiga bonge la tamasha. Ni baada ya kuweza kukamilisha msururu wa tamasha za Wasafi Festival mwaka huu wa 2023. Fresh kabisa, niite kijana mashavu mashavu Ahmed Khalifa, anachopenda ni tabasamu, nisichopenda ni ushambwega. I say welcome. Taarifa ambazo labda ningeweza kukushamilia za kwanza ni kumhusu Chibodee kutoka upande wa 254 ambaye anasema Ziky maisha yameweza kumshinda. So tuweze kujua mbona akasema eti maisha yamemshinda, aseme tumchangie. Unajua ilivyo kawaida eti washikaji wanakuwa na hela wasanii ama mastaa wanapopitia hali mgumu wanakuja kwa mashabiki, aisee, tuweze kutuchangia tufanye hivi na hivi na hivi, nilipe kodi ya nyumba, nipate hata angalau basic needs zile. Lakini hebu tuone anavyosema. Anasema baada ya Ziky msanii, yani msanii Ziky Mtana kusema kwamba wasanii wa Kilifi hawajielewi licha kwamba gavana wao Gideon Mung'aro anajaribu kuwasaidia, mwanamuziki wa hip hop kutoka Kilifi yani Chibodee tena anajitokeza na kumjibu Ziky kwamba anahisi Ziky anasumbuliwa na msongo wa mawazo. Eti kwamba anahisi Ziky anasumbuliwa na msongo wa mawazo na anahitaji msaada. So anasema sisi tuko tayari kumpatia msaada huo bure. So anasema Ziky ameshindwa kuongelea mambo yake, anaingilia ya watu.
Hiyo ni dhihirisho tosha kwamba yuko kwenye depression, maisha yamemzidi. Tusichukulie kwamba anatafuta kiki, hapana. Ziky ameyumba, na sisi kama wasanii wa Kilifi hatutaki ajitie kitanzi bure, tuko tayari kumchangia, atoe namba tu. Chibodee ni kiki, ni bifu ama inakuwaje? Maanake wanasema licha kwamba gavana wao kuweza kujitolea kuwasaidia wasanii wa Kilifi, Ziky Mtana bado anapitia hali mgumu, yaani na msongamano wa mawazo, ameingia kwenye depression, na hivyo basi Chibodee anaweza kuomba washikaji, mradi tu Ziky atoe nambari aweze kuchangiwa maisha yajipe. Unahisi vipi? Tupilia pale kwenye comment section utuambie unahisi namna gani. Fresh ilo tushaweza kulipitilia hivyo. Leo tu ni kama kugusia gusia, sina mambo mengi. Kisha kwenye pili hapa hivi tuweza kumzungumzia kijana Harmonize, kijana kutoka Kondegang. Yeye anasema kwa sasa hayupo kwenye mahusiano asilani, hayupo kwenye mahusiano kabisa. Alafu pia ameweza kulia kwamba ameweza kutumia mamilioni ya hela sana kuwekeza kwenye mahusiano. Ina maana Harmonize analia kwa kusema bora pesa hizo angewekeza kwenye biashara, basi mambo yake yangekuwa yamenyooka. Alafu kama vile amesema ingawaje hayuko kwenye mahusiano, kuna binti ambaye anamfukuzia, anasubiria tu mdada akisema yes, basi naye pia atakuwako anajipa. Manake ni muda mrefu amekuwa akimfukuzia, na anasema kwamba anadhania ameweza kumpata dream girl wa kwake. Nasikia. So hebu tusikie alivyo ama tusome alivyokuwa ameandika pale kwenye mtandao wake wa kijamii akisema kwamba nimepitia visa na mikasa mingi sana ya kimahusiano mwaka huu 2023. Mnavyonifahamu na msiovifahamu, nimepoteza muda na pesa nilizoweka kwenye mahusiano. Ingelikuwa nampatia mwanamke mmoja wa Kitanzania, bila shaka tungeshakuwa na dada mjasiriamali bora kabisa Mtanzania, ama ningewekeza kwenye kitu kingine katika uwekezaji wangu chenye thamani. Ila niliamini katika furaha yangu, maana siku zote my peace of mind come first. Napenda kuwa mwenye furaha ili niendelee kuwahudumia kwa muziki bora, pia nipate muda wa kutengeneza afya bora, na ndiyo maana chochote kinachohusisha amani ya moyo wangu na kipa kipaumbele. Kuna kipindi nilihisi labda riziki yangu haipo Tanzania, nikazunguka mataifa jirani na mbali, lakini wapi. Hapa labda naashiria, unakumbuka kuna mstari mmoja kwenye ngoma yake Dangote akisema kwamba mapenzi akamfanya nani, Harmonize kamfukuzisha nani, Mwarabu. So labda ndio pale alijaribu kutafuta huko nje, lakini wapi. So wanasema Oktoba tarehe 14 atakuwa na tamasha pale Superdome Dar es Salaam. Nitakuwa na machache kama sio mengi ya kushare na nyinyi ndugu zangu, inategemea na nitalewa kiasi gani. Ina maana yeye akilewa na anaanza kuzingua, sio? Sipo kwenye mahusiano, ila kuna mtoto nampenda sana, akisema yes, naona kabisa she is my dream girl. Ndoto yangu ilikuwa ni kumuoa, nishakuwa na angalau vitu vifuatavyo. Yaani anasema kama ni mpunga nao, mchele nao wa kutosha, kama ni kumhonga naweza kumhonga vifreshi, lakini sio bado ni kuwekeza kwenye mahusiano. Mbona hivi kama kuna double speaker? Huyu kijana mapenzi amemchanganya. Harmonize da. Fresh, wewe sijui una lipi la kuweza kusema. Alafu kwenye awamu ya tatu tunaweza kumzungumzia nani? Gigymoney. Gigymoney anasema kwamba amewachoka wanaume kutoka Dar es Salaam, kama vile anaona kama vipentena. Inakuwaje mwanaume wa Dar es Salaam anaamka mida ya saa 7 alafu yuko pale kwenye TikTok ya mambo ya kinyamwezi kinyama kabisa. Elif anasema mpaka bando la kuweza kutumia pale kwenye simu. Eti mwanaume kutoka Dar anafanyaje? Anatafuta kutoka kwa mpenzi wake, yani kwa mdada. Da, alafu anasema kama vile anawahurumia wanaume. Hufai kuhurumia wanaume, unafaa kuhurumia wakina dada ambao wanadeti vidume kama hao, vipentena. Ushasikia bana hii? Maanake analia sana wanaume. Mimi nimewachoka hawa. Kama kila wakati anaomba hebu nisaidie shilingi 50,000 hapo nitaregesha, nisaidie sijui elfu ngapi nitaregesha. Kazi yao kushinda pale kwenye TikTok. Mambo gani haya? Hebu tuweze hata tu kipi kabisa au Gigymoney aliweza kuposti mle ndani.
Tuweze kujua uhalisia wa mambo. Anasema ila wanaume wa Dar unalala hadi saa 7 mchana, unaijua kodi wewe, unaijua luku? Nawaonea huruma sana wanaume wa Dar, kazi kukopa mademu zao 50,000 kila wakati. Mwanaume wa Dar akiamka anawaza challenge mpya TikTok. Mwanaume wa Dar hata bado anaomba kwa demu wake. Kazi yao ni yo unyama mwingi, kinyamwezi sana, hawana issue, wako tepetepe, ndio maana wengi wanaishia kugeuzwa. Da, ana hasira huyo Gigy Money, sijui kuna mtu amempiga matukio baada ya kumsaidia kumhonga mipunga yake ama vipi, sijui. Zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, view, like, comment, I say tupe mawazo ya kwako. Unaona vipi? Gigy Money anagonga ndipo au ndo basi anaweza kuharibu hesabu? Vipenten mshavikiwa. Namzungumzia Simba la Masimba Dangote, yani Diamond Platnumz. Kuna kipindi aliwahi sema hatawahi piga tamasha zake nchini Kenya, lakini ilivyo sasa ni kama ameweza kubadilisha kauli hiyo na officially sasa kirasmi atakuwa anapiga bonge la tamasha lake pale Nairobi tarehe 28 mwezi huu wa Oktoba mwaka huu. So washikaji wake mlikuwa mnatamani sana kuweza kuhudhuria tamasha zake, maanake labda kutoka 254 ungeweza kuingia pale 255 uweze kuingia kwenye tamasha la Wasafi Festival. Basi Dangote kasema mwenyewe anakuja fresh. Kuna mambo ya kipambe hapa hivi, mengine unayacheka hata kabla uweze kuyanogesha tu. Poshqueen, yaani yeye kakata kauli kabisa, hawezi akavaa nguo fupi, yaani hawezi akavaa nguo ndefu, hizo ni nguo za kanisani, na vile vile lazima avae nguo ambazo zimembana, nguo ambazo zinamtoa shape lake vifreshi. Ameandika kabisa, anasema yeye anataka muonekano wake uwe mzuri kabisa wa kuvutia. Hivyo yeye akivaa nguo ambazo vijambana, akivaa nguo ndefu anahisi kama sio yeye, hayupo sawa, unajua. So ameinsist kwamba yeye lazima avae nguo ambazo zimembana na tena ziwe fupi. Mambo ya kina dada haya, siwezi kuvaa nguo ndefu za kanisani kwa sababu siwezi kupendeza. Nimezoea nguo fupi tena ambazo zinanibana na najisikia raha zaidi nikivaa nguo fupi na zinazonibana. Mwanamume kama hana pesa kwangu hana nafasi. Pesa kwanza, mambo mengine ni ya ziada. I say. So wewe kama unampenda Poshqueen atakwambia, je, unampunga? Manake ndio mpunga kwanza, mambo ya pili ya tatu ya mambo ya ziada ni mapenzi, sijui deti, sijui nini. Cha kwanza cha msingi ni uwe na mpunga. Unaweza ukamhonga kiasi gani huyo mdada hii? Poshqueen kashakwambia. So ukienda pale unapeleka hisia zako za mapenzi, utaambia mapenzi kitu gani yeye? Atakupiga matukio. Maanake amesema hela kwanza, alafu mambo mengine ni ya ziada. Poshqueen jamani, umeziweka kwenye ngazi za juu aisee. Taweza kufanikisha. Fresh. Wazee wa vijiweni, hapo ndipo tunafanikisha awamu yetu ya Unscripted Talk hapo hivi kwenye dakudaku za kwetu. Niite kijana Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu kama kawaida. Unajua nachopenda ni tabasamu, nisichoenzi ni ushambwega. Aise, ukiwa unatizama hapo kwenye DURB Radio kawaida ndio mpango mzima. Mimi sina la ziada, sina la kuongezea, ila kushukuru wewe mtazamaji wetu. Uzidi kimbia pale kwenye kurasa yetu ya Facebook uweze kutufuatilia DURB Radio, follow, alafu view, like, comment, uweze kushare content ya kwetu. Vile vile pale kwenye YouTube zidi kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, yani notification, ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Kama sivyo, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.